Na tukisalia kwenye suala hilo la upanzi wa miti ni kwamba naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Cheptais eneo bunge la Mlima Elgon kaunti ya Bungoma Philip Sigei amewaongoza viongozi wengine wakiwemo wa serikali ya kaunti ya Bungoma pamoja na wananchi kupanda miti kuadhimisha siku ya mazingira. Sigei amewataka wananchi wa eneo hilo kupanda na kutunza miti kila sehemu katika juhudi za kutunza mazingira na kuhifadhi vyanzo vya maji, huku wananchi wakiongozwa na mwenyekiti wa Community Forest Association Moses Kipkut wakiahidi kuendeleza zoezi la kupanda miti.
Hasa Kenya by 2030 tunahitajika tuwe tumepanda miti milioni 15. Hawa wenye wanapanda sio wengine, ni sisi wenyewe vile tumefanya hapa. Bila miti kuna mambo mengi mabaya nafanyika, kama maji inapotea, na maji ni uhai, huwa tunategemea maji. Mambo ya kupanda miti sio tu kwa sababu huko msitu peke yake. Tumesema tutakuja kupanda nini hata kwa mashamba, na tunahitaji billion and billions of miche. So kama wewe uko na miche, endelea kukuza.
Siku ya leo tumepanda miti 500 kwa ajili ya kutengeneza mazingira yetu.
Ningependa kuomba wananchi, tunapozingatia amani, tuchunge mazingira yetu ili tupate mambo ambayo inatuhusisha sisi. Tunafanya mambo ya environment and county government wako na mfadhili ambaye anawasaidia kufanya kazi ya environment kama hii ili kuhakikisha kwamba by 2032 tuko na 15 billion trees ambazo zimepandwa.
Nataka niwaombe ya kwamba sehemu yetu hii vile mnavyoangalia kuna shida. Tumekosa mvua, tunakosa hewa safi na mambo mengine, maji yanachafuka kule mtoni. Wakati mwingi watu wanakosa maji. Ninaomba ya kwamba muendelee kupanda hata miti hapa nyumbani. Tusingoje ile serikali nataka kutupandia pale juu. Tunaenda kupanda miti katika sehemu hii yote ambayo imefanywa encroachment na nyinyi. Na tunataka tupande miti pale juu.
Kile ambacho kinatoka kwa miti kinakuja kwa binadamu, na kile pia binadamu anakitoa kinarudi kwa mti. So ni vizuri kwa sababu sisi tumetengeneza kitu inaitwa ecosystem, na ecosystem tumepata kitu ambayo ni nzuri, ambayo ni some transpiration pool kutoka kwa mti mpaka kwa sisi. Katika encouragement ambayo umetu encourage, hata mimi kama kijana nimefurahi kwa sababu hata leo mimi naenda kupanda miti zangu kama 30 siku ya leo, kwa sababu kama bwana DCC amepanda hii, si mimi nipande 30?